Eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado mapema leo, wakazi hao wakiongozwa na seneta wao Peter Mositet wakifika kwenye eneo hili, lengo lao likiwa kuporomosha ukuta huu ambao kulingana nao unatumika kupora ardhi ya umma. Na muda mfupi tu baadaye taswira ikageuka na ikawa mguu ni ponye pale afisa huyu Frederick Mkasa ambaye ni OCS wa kituo cha polisi cha Kitengela alifika hapa na kuanza kufyatua risasi kiholela, hali ambayo ilipelekea kuumia kwa mzee mmoja. Washukiwa hao wawili, mmoja akiwa askari jela katika eneo la Ruiru, wanadaiwa kuliteka nyara na kuchukua usukani wa gari la Abraham Kiprotich na kisha kumwelekeza hadi benki lake ambapo walimwamuru atoe shilingi 300,000, huku washukiwa hao wakisubiri kwenye foleni kama wateja. Kiprotich aliweza kuwafahamisha polisi kisiri na ndipo wakamnusuru. Washukiwa hao wanazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kapsabet huku wakisubiri mashtaka dhidi yao wiki 2 zijazo. Na kwingineko, wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma walikabiliana na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Bungoma wakiwemo Gavana Ken Lusaka na Seneta Moses Wetangula pamoja na wadau katika sekta ya sukari waliokuwa wameandaa kikao katika jumba la wageni la Nzoia. Wakulima hao wanadai malipo kutoka kampuni ya Nzoia huku wakilaumu kampuni hiyo kwa kukiuka haki zao. Hofu na simanzi ilitanda katika eneo la Bulapesa, kaunti ya Isiolo, pale wakazi hao walikumbana na mwili wa binadamu uliokuwa umekatwa kichwa na kuvuliwa nguo huku ukitupwa karibu na kijito. Wakazi hao wamelalamikia hali ya ukosefu wa usalama kwenye eneo hilo. Na katika kaunti ya Bungoma, wanaharakati na baadhi ya wakazi waliandamana hadi majengo ya bunge la kaunti hiyo wakilalamikia ulegevu wa polisi katika kumshtaki mbunge wa kaunti hiyo Henry Nyongesa. Mbunge huyo anadaiwa kumpachika mimba msichana wa kidato cha kwanza mwenye miaka 17. Na hatimaye katika kaunti ya Baringo, Emmanuel Lemiso, mwanaume wa miaka 30, alifikishwa mbele ya koti ya Kabarnet kwa madai ya kumbaka mpwa wake wa miaka 14 aliye darasa la 7. Hata hivyo, mwanaume huyo aliyakana madai hayo. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 4 mwezi huu. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.